Cry.
Wewe dada unaitwa nani?
What is your name, sister?
Yo.
Wewe.
Eh? Unaitwa Mage?
Your name is Maggie.
Anaitwa nani wewe dada?
What is her name?
Maija.
Nani amekupa jina lako?
Who has given you your name?
Baba.
Baba yako.
Your father?
Ndiyo.
Sasa hilo jina mbona kama sio la kwako?
Why is it like the name does not belong to you?
Sijajua sasa mimi kwa nini amenipa jina hilo.
Eh?
Sijajua.
Hujajua?
Ndiyo.
You haven't known.
Anapenda kwao. Simama.
He loves his family. Stand.
Baba yuko wapi?
Where is your father?
Yupo Tanga.
Unaweza ukamuuliza kwa nini ulinipa hilo jina?
Can you ask him why he named you that way?
Sawa, nitamuuliza.
Hili jina ulishawahi kuvaa nini mkononi?
This name, what have you ever put on your hand?
Hakuna, nimevaa tu hiki kama urembo tu.
Hujawahi kuvaa kitu kingine
You have never
Hapana.
kwenye mkono wako?
put on any other thing on your hand.
Hapana.
Hawajawahi kufanyia kitu chochote?
They've never done anything on you.
Kuna mila ambazo upande wa baba.
Ulifanywa.
Ndiyo.
Wakakuvalisha nini?
They did. And what did they put on your hand?
Ushanga.
Eh?
Ushanga.
Ushanga walikuvalisha wapi?
What kind of beatings?
Huku.
Wewe ni mganga.
You are a witch doctor.
Umeridhishwa mikoba ya uganga.
You have inherited the enchantment bag.
Na nguvu ya uganga huko kwenye jina.
And that power is in the name.
Hilo jina sio la kwako.
That name does not
Sawa.
Una mateso kwenye ndoa?
belong to you. You have torment in marriage.
Ni kweli.
Hauzamini.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Unatakiwa uishi maisha yako, hautakiwi kuolewa.
You're supposed to live your life. You're not supposed to be
Ndiyo.
Ah?
married.
Una hasira ambayo hujuage hata inatoka wapi.
You have anger
Ni kweli baba.
Na ikipanda unafanya maamuzi yoyote unayotaka.
that you don't even know where the source is. And when it comes,
Ni kweli baba.
Eh?
Ndiyo.
you make any decision.
Toka huko, njoo huko.
Come, come forward.
Such man of God.
Uko tayari kuruhusu
Are you ready to allow
Mungu mwingine atawale maisha yako
another God
Ndiyo.
tofauti na Mungu wa kwenu?
to dominate your life aside from your God?
Ndiyo.
Kabisa.
Are you?
Kweli kabisa.
Umekuja na nani?
Whom did you come with?
Nimekuja na jirani wangu.
Jirani, nyosha mkono wako juu.
Neighbor, raise your hands.
Nyosha mikono yako miwili. Sema kuanzia leo
Say, from today,
Kuanzia leo
nahitaji Mungu wa Ibrahim,
I need God of Abraham,
nahitaji Mungu wa
Mungu wa Isaka
God of Isaac,
Isaka na Mungu
na Mungu wa Israeli,
and God of Israel.
wa Israeli
kwa damu ya Yesu
By the blood of Jesus,
kwa damu ya Yesu
atawale maisha yangu.
dominate my life.
atawale maisha yangu.
Nisiwe mtumwa
Nisiwe
Let me not be a slave
wa mikoba ya ukoo
mtumwa wa mikono ya
of the enchantment
kuanzia sasa.
kwanza.
this moment.
Come out in the name of Jesus.
Deliver in Jesus' place.
Roho za babu zake zilizobeba uganga ninazipatilisha kwa mafuta niliyopakwa na Mungu na kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu Kristo. Love! Sheria za damu ya ukoo na sheria za kusindikwa katika madhabahu ya nguvu za giza nimeziharibu na kutangaza neema ya Bwana juu yako. Tumpe Yesu makofi mazuri.
A round of applause for Jesus.
Tuongeze makofi kwa Bwana Yesu.
A round of applause for Jesus.
Ongeza tu makofi. Kazi kama hii sio kazi rahisi, lakini ni kazi inayopaswa kuheshimiwa
Applaud Jesus. Applaud Jesus. This job is not easy, but it's a job that is supposed to be honored forever.
hata milele. Bwana Yesu, damu hii nimeiweka kwako, ukaifanyia maamuzi
Father, this blood I've set it to you. Go and
Oh yes.
sasa na hata milele.
decide upon it now and forever.
In Jesus mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu.
Thank you Jesus. Stand up.
Asante Yesu. Simama.
Simama.
Stand up.
Urudishiwe nafsi yako na uwe hai kwa namna yako kuanzia sasa.
Let your soul be restored and be alive in your way from now.
Kivuli chako kilichobeba uhai wako nimeitoa kwenye hiyo kaburi cha aliyekufa, na ninaamuru ikurudie kuanzia utozi wa kichwa hadi wayo za miguu.
Your shadow that has carried your life, I've removed it from the grave of the one who's dead, and I've declared it to restore from your head until your feet.
Usitawaliwe na kifo tena, wala usiendeshwe na kifo.
Let you not be dominated by death or not be driven by death.
Roho ya simba, roho ya chui, roho ya dubu umefutwa kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
The spirit of you have been wiped from our life in the name of Jesus Christ.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Applaud Jesus.
Njoo mama, fungua macho liangalie, njoo.
Come, mama. Open your eyes and look at me. Come.
Tembea.
Walk.
Nenda kashike ile madhabahu na umwambie Mungu asante.
Go hold the altar and tell God thank you.
Shukuru Bwana Yesu kwa makofi mazuri.
Thank you, Lord Jesus, by applause.